Naam, mimi ndiye mtabibu Sultani Mitimingi, ni bingwa tiba asili na dua. Ninawakaribisha ndugu zangu wenye maradhi mbalimbali, shida mbalimbali. Ukiwa nchi yoyote unasumbuliwa na maradhi yoyote hapa duniani, basi unaweza kunipigia mimi mtabibu Sultani Mitimingi, kisha na tiba ikakufikia. Maana tiba hata mbali unafanyiwa ukiwa nchi yoyote hapa duniani. Kama una maradhi yako, una shida zako, miguu inakuwaka moto, una vidonda vya tumbo, nguvu za kiume imekuwa ni chache, wewe majini yanakusumbua, unaomba kazi, kazi upati, unafanya mambo yako hayaendi, unashika hela, hela zinapotea, unataka kujenga inaishia kijiwanja, unarudi kukiuza, unakuwa na shida tofauti tofauti kwa kweli zinazokusibu, basi unaweza kunitafuta mimi mtabibu Sultani Mitimingi, ni bingwa tiba asili hapa duniani. Ninatibu watu tofauti tofauti, wana maradhi tofauti tofauti. Hiyo yote nimejaliwa na yeye mwenyewe muumba mbingu na ardhi. Kwa hiyo hapa ni tiba yangu inafanyika. Ukihitaji masuala ya dua, basi utafanyiwa dua. Ukihitaji masuala ya tiba ya mitishamba, basi utafanyiwa tiba ya mitishamba. Kwani tiba miti ndiyo ametuletea Mwenyezi Mungu tupate hewa nzuri na tuweze kupata tiba kutokana na miti. Kwa ndugu yangu, wewe kama umehangaika sana, umetembea sehemu tofauti tofauti na hujaona mafanikio, ndugu yangu, usije kwangu kwa kujaribu. Wewe njoo sema nimefanyikisha. Ukihitaji ushauri, basi nitakupatia ushauri, utajitibu mwenyewe hapo nyumbani. Ukihitaji nikutibu mimi mwenyewe, basi na penyewe ni utapata kuweza kujitibu wewe mwenyewe, kutibiwa na mimi. Kwa hiyo ndugu zangu wenye kusumbuliwa na uzazi, wakina mama, chango, basi mnaweza mkanitafuta kwa namba zangu ambazo zitakuwa chini hapo, nitaziandika. Basi unaweza kunipigia simu masaa 24 kwenye WhatsApp. Namba zangu zote zina akaunti ya WhatsApp. Ndugu yangu, unahitaji kujua nyota yako ni nyota aina gani, na penyewe unaweza kunipigia mimi mtabibu Sultani Mitimingi. Unahitaji kujua siku yako ya bahati, unaweza kunipigia mimi mtabibu Sultani Mitimingi. Unahitaji kupata kufunga ndoa, ujue ni siku gani nzuri ya ndoa, basi unaweza kunipigia mimi mtabibu Sultani Mitimingi. Wewe ndugu yangu wa Tabora, ndugu yangu wa Kahama, basi nafikiri ndani ya wiki hii ndugu zangu wale wa Tabora anzeni kunitafuta, basi nitakuwa Tabora na baada nitakuwa Kahama. Basi kuna hizo sehemu mbili, nitapita mikoa tofauti tofauti, nitapita Dodoma, nitapita Morogoro, nitapita Dodoma, nitapita Singida, kisha nitafika Tabora. Pale kuna uwezekano kuanza Tabora nikaenda kumalizia Kahama, au nikaanza Kahama nikamalizia Tabora. Kwa hiyo ndugu yangu, utaponipigia nikakwambia niko Kahama, basi jua safari ya Tabora, niulize tu Tabora unafika lini, basi utaweza kunipata. Wewe unaosumbuliwa na majini, unafunguliwa vifungo ambavyo umeshafanyiwa tiba tofauti tofauti lakini imeshindikana, inaonekana ushafanyiwa usida, mpenzi wako amekuacha, yani mke wako ama mchumba wako amekuacha kwa kutatanisha, na unahitaji uone, una biashara zako haziendi, unazunguka huku na kule, kama ni mtangazaji wa kutangaza biashara yako, basi matangazo unaishia kupigiwa simu, watu wateja hawafiki. Basi niweza nitafute mimi mwenyewe mtabibu Sultani Mitimingi, ni bingwa tiba asili. Wale ndugu zangu wa Kenya niliofanyia tiba, mnajua tiba zangu zinavyofanya kazi. Ndugu zangu wa Marekani niliowafanyia tiba, mnajua tiba zangu zinavyofanya kazi. Ndugu zangu wa Omani wale niliowafanyia tiba, mna ushahidi tiba zangu zinafanyaje kazi. Wale wa Dubai mna ushahidi tiba zangu zinafanya kazi. Wale wa Ujerumani ndugu zangu mliofanyiwa tiba na mimi, mna ushahidi tiba zangu zinavyofanya kazi na majibu kwa haraka. Wale ndugu zangu wa Afrika Kusini mliotibiwa na mimi, mna ushahidi vile tiba zangu zinafanya kazi. Kwa hiyo ni nyinyi watu mna ushahidi na mnajua ninavyofanya kazi. Na ingekuwa ni sisi, ni mimi ni mtu ambaye wa kutoa ushuhuda, sema hizi tiba.